Niko na huzuni sana, niko na huzuni sana, niko na huzuni sana.
Ni vilio, lalama na majonzi kwa familia ya msichana Caroline Aluoch.
Alienda kutafuta uzuri na amerudi na ubaya.
Ndugu, jamaa na marafiki wa Aluoch leo wamekita kambi katika hifadhi ya maiti ya Chiromo kutanzua kitendawili kinachozunguka kifo chake. Aluoch alisemekana kujitoa uhai nchini Saudi Arabia, uchunguzi wa mwili ukibaini kwamba huenda alipitia mateso yaliyopelekea kifo chake. Mwanapatholojia nchini Kenya akieleza.
There are some of the it's called neck compression that we have identified that.
Tumegundua katika mwili wake kuwa aliumia. Shingo ilikuwa imefinywa. Angekuwa kwa amejiua ama amejitoa uhai kwa kujinyonga, kungekuwa na alama ambazo huwa tunaangalia, lakini hazikuwepo.
There are some of the blisters that are on the body which they have a question mark on that. When somebody did a suicide, it's like the neck have to get something which is called high bone.
Hii ni kinyume na ripoti za hapo awali kutoka Saudia kwamba Aluoch alijitoa uhai. Kifo cha Aluoch ni kimoja tu kati ya vifo vingi vya Wakenya wanaorejeshwa nchini Kenya wakiwa wamefariki au wengine wasionekane tena, ripoti za maejenti zikisema kuwa walitoweka au kujitoa uhai. Familia hizi na nyingine nyingi zenye madhila kama haya zinaiomba serikali ya Kenya kuingilia kati na kuwasaidia wana wao walioko nchini humo.
The postmortem report from Saudi Arabia indicating that she had committed suicide. For us, so today is just to compare.
Bila tabu ilikuwa napata huko. Anakimbia kidogo, polisi ya huko narudisha yeye kwa huyu mwenye na huwa yeye. Naomba serikali yetu Uhuru Kenyatta, hii watoto yake, hii mtoto napiga yeye kura, ndio kazi yenu bado nafanya mpaka sasa hivi. Afuate hiyo maneno hiyo. Watoto natoka kwake hapa kwenda Saudi Arabia, na yeye iko hapa.
Sasa kama hiyo ni sheria ambayo serikali inaweza chukua, nitasema ni wrong, wrong number. Ni wrong number. Kila mmoja anatafuta maisha yake ya kesho. Hata Caro alienda kutafuta maisha yake ya kesho, ingawa amekutana na kifo. Nimesema sorry sana.
Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.